Nasema Swale, si ndio? Naitwa Swale Salim.
Swale Salim.
Bwana, kesi ya huyu jamaa wa media wa Mudavadi huyu Swale, mimi wacha tu nitumie jina short Swale.
Mtu wa media wa Mudavadi.
Salim Swale. Kuna kitu inafanga tu ukiweka kitu unaweka kitu kwa open. Na ikiwa kitu iko yani ile yenye hata Mkenya akiona hivi anajua. Nataka kuuliza Mudavadi kitu moja. Huyu media wake akichukua hiyo pesa, pesa yake ni huko unaweka kwa banki. Kitu ya pili, ni wangapi wameiba pesa kwa serikali? Hata huyu akiwa anaomba msamaha, ni kazi mingi amekufanyia. Sasa sijui anaomba msamaha nini? Ni kazi mingi amekufanyia. Na hujamappreciate na hujamwambia asante kwa kazi ulikuwa unanifanyia. Sasa hata ukiwa unamshika jiulize, na uko na pesa ngapi yenye umeiba ya Kenya?
Hata hiyo 5.8 ilitoka.
Na hiyo 5.8 ilitoka wapi? Sasa ile Mkenya analia, sisi tuko karibu 50 what?
60 million.
Tuko haya. Piga hesabu kwa hiyo pesa ya huyo jamaa ako nayo. Ukianza kugawia Mkenya, Mkenya ataanza kupiga nduru. Sasa wetu ni wetu peke yako. Ndio mimi nasema hata wale wenye wanashika huyu jamaa wanafanya tu makosa. Na tena si hata huyu jamaa ameshikwa ati atafungwa. Atachota zake atawaachia huko na atatoka. Na mimi naambia huyu Swale, mimi nakwambia hivi, Salim, wewe ukitoka pale hata usifanye na huyu jamaa kazi. Usimfanyie kazi. Mwambie atafute Mkamba. Unajua Mkamba hata yeye akiona ndio hizo ziko hapa ataogopa kuiba. Yeye atafanya kazi yake akijua kidogo yenye nitapatiwa yeye ni ya. Lakini wewe umefanya kazi na ukaona na nini mgumu. Mimi nawacha niwaambie Mudavadi ni mgumu.
Choo.
Huyu ni mgumu.
Konoga.
Kutoka sinzi ya Moi, huyu jamaa kuna kitu amefanya maendeleo yote. Pesa hizi pesa zitaenda wapi? Hizi 5.8 zilikuwa za nini? Na huyu alipata kwa njia gani?
Ama aliwacha akienda kuosha vyombo State House.
Eh? Ndio nakwambia kazi ya Mudavadi ni moja. Mahali pa kukula anaweza sahau hata pale kibeti. So yeye alisahau briefcase
Akienda kuosha vyombo.
na huyu akaona hivi akaamua acha nichukue niende. So hata mkishika mtu mnashika mtu, hiyo ni makosa kubwa sana. Juu kuna watu wengi mmeshika na mkiachilia. Juu huyu ni minister wasijua nini, ati ameibiwa tu 5 point na yako na pesa. Hiyo pesa ni kidogo kwake. Kwa siku huyu mtu anatengenezanga pesa ngapi? Wakenya tuheshimiane. Huyu mwanamedia wa Mudavadi hajafanya makosa. Yeye kama ameiba na anaomba msamaha, si amekiri aliiba. Lakini na mimi naomba kama umekiri uliiba na usirudishe. Juu pia yeye Mudavadi atuambie na hizo pesa naye anatoa wapi? Kumaanisha saa hii Wakenya wanalia huku na unapata kiongozi mahali ako na pesa mpaka zingine akienda kukula na sahau mtu anamuibia.
Akienda kuosha vyombo State House anasahau. Mtu anaingia.
Mudavadi akisikia press ya president kwa State House iko na nini na nini, Raila ako huko. Yeye ndio wa kwanza kukimbia kwenda kuosha carpet. Kukimbia kwenda kuosha paka kuosha vyombo.
Akasahau.
Anasahau pale briefcase na pesa. Sasa huyu naye naona hii ni fala ya huyu ameacha hizi pesa na mimi anachukua. Kumaanisha uweze niambia aliingia kwa account ya Mudavadi akaiba. Hii pesa ilikuwa imeachwa pale.
Jamaa aliona mguu ya kuku.
Hii pesa aliacha pale ndio ikachukuliwa. So mimi huyu media mimi nataka kumwambia hivi, ndio naomba msamaha, but jiulize pia wewe Wakenya wenye wanalia ni wangapi? Wenye wanateseka ni wangapi? Wenye wako na kazi ni wangapi? Na mwenye ako na pesa ndiye inafaa aibiwe. Mwenye ako na pesa aibiwe.
Wao pia wanakuja.
So watu kama hao ndio wazuri wanajua kuiba. Jamaa alijua huyu ako na pesa kuliko niende nishike ule mwenye hana pesa, mwenye ako na pesa kidogo, wacha niibie mwenye ako na pesa. Na pesa aliiba kwa njia gani? Mudavadi alikuwa ameenda State House kukula.
Kula. Aliona mguu ya kuku akakimbia.
Yeye akaona bali kuna pale ugali na miguu ya kuku, wacha nichukue.
Na akasahau kuna nini pale briefcase. Na huyu naye akafanya vizuri, naye akaiba akamwekea, akajua huyu hajui kuweka pesa vizuri, naye akaenda akajiweka kwa akaunti yake. Juu aliona huyu ako na pesa mingi kwa account, aweze akaweka zingine. So mimi naambia huyu jamaa, huyu media wa Mudavadi, mimi kwangu nasema umefanya kitu mzuri. Juu Wakenya wanalia huku nje na kumbe kuna mtu ako tu na pesa anaziacha tu vile anataka. Kuna mtu analala kwa mtaro, lakini watu wenye wako na pesa wamekaa nazo wanawacha tu zikichukuliwa. Mudavadi si mtu wa kuhurumia. Hata wewe polisi wenye mmeshika huyu jamaa muachilie bwana. Muachilie. Labda hata Mudavadi amlipangi. Kama juzi umeona juzi tu nikasikia Wetangula ati anadaiwa deni ya umbwa mbili. Deni ya umbwa mbili. Wafanyakazi wa Wetangula wanalipanga kweli? Kama umbwa ndio wanamdaisha. Umbwa tu mbili wanamdaisha. Sasa deni ndio atalipa. Mudavadi tu kwao kwenyewe. Shule yenye ilijengwa kwao kwenyewe. Ukiangalia shule unafikiria ni zile shule za zile zenye zilikuwa zinajengwa za matope.
Geti kona geti kila mahali.
Geti yenyewe tu unaona tu hii si shule iko kina Mudavadi. Barabara peke yake hakuna kitu. Hakuna msaada yoyote.
Barabara inakaa
Sasa analilia ngapi? 5.8. Yenye hata angeenda ajenge huko kwao, wale wa Maragoli wafurahia, wacheke, waseme huyu mtu ametufanyia kitu mzuri hivi, but hakuna. So mimi nataka kuambia hivi ma DCI, pia nyinyi ni watu mko na akili, lakini sometime akili yenu haifanyangi kazi. Mnashika watu mtakuja muachilie. Na mimi huyu naye muachilie. Juu yeye ameiba mahali penye inafaa.
penye hii
Na ameiba penye iko, hata wewe ukiambiwa tu kwa tu nini wa Mudavadi pale, utaona tu pesa pale, wewe pia utachukua. Wewe umeshaisikia wapi? Umeshaisikia media wa Ruto ameibia Ruto? Umeshaisikia media wa Raila amemuibia? Wa Raila ukimwibia kesho umekufa. Anakuendea Nigeria direct. Media Kalonzo akimuibia ataona Kalonzo watatu, ataenda Kitui direct. Sasa Mudavadi yeye hana penye anaweza enda. Yeye anajua tu Ruto anaita wageni kutoka ng'ambo wanakuja, mimi ndio nafaa nikuwa State House mbio mbio, ameacha briefcase.
naenda kuosha vyombo.
Na yeye ana plan vile watapika ile chakula ile kuku vizuri. Chakula yenye lazima ajue. Vyombo ajue ziko ngapi, sahani zitaoshwa ngapi na zenye zitakuwa zimeharibika pale ni ngapi. Mimi naambia huyu media, nikirudia, umenifanyia kitu mzuri. Hata Wakenya furahieni. Huyu jamaa alichukua pesa kwa mtu mwenye ako na pesa. Si hajachukua kwa maskini. Amechukua kwa mtu mwenye ako na pesa.